Ah, siendi basi.
Eh?
Siendi. Umelizika.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Pole sana. Sawa, wewe nikusaidie.
Karibu.
Asante sana. Nashukuru pia leo nimepajia nyumbani.
Hapa ni nyumbani bwana. Siku nyingine ukiona kama hivyo nimechelewa kama leo, unaweza ukaja ukanywa uji hapa au ukachukua. Huwaga natoa huduma hizo hata hapa nyumbani.
Sawa sawa. Na vipi mnaendeleaje kiujumla?
Ah, nashukuru Mungu kwa kweli. Mungu anasaidia. Siku ndio hivyo zinasogea.
Na vipi mumeo alirudi?
Hivi sema Mungu anaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Amani.
Eh, Amani. Unajua Amani bwana, haya mambo achana nayo. Maana da, sijui nisemaje, ila mpaka leo hajarudi.
Sasa kwa nini wala usijaribu kumtafuta? Hujui kwamba ni hatari hiyo?
Ah. Nimeshangaika kwa nimejua yupo wapi. Kwa hiyo mwacha amalize mambo yake, akimaliza atarudi. Na nishazoea, afu hamna kingine labda kilichopungua. Hata hivyo nimeshazoea, hamna kilichopungua. Maana hata akiwepo sio yule baba wa kusema labda anatimiza majukumu yake, mimi ndo kila kitu namaliza, majukumu yote ya nyumbani ya kwangu mimi. Kwa hiyo labda ni misi tu kumuona vile hayupo hapa nyumbani. Atarudi.
Sawa, lakini tuendelee kumwomba Mungu, anaweza pia akamsaidia kwa aliko.
Haya bwana, nashukuru umenisaidia.
Usijali, ni vitu vya kawaida tu hivi.
Haya basi.
Asante sana. Ah, basi sawa, ngoja mimi nielekee zangu kanisani.
Haya, nashukuru.
Ah, asante.
Sawa.
Vipi?
Unajua leo usiku mzima baby sijalala. Nakuangalia.
Yaani nimekufaidi. Alafu nimekulinda usiku mzima.
Asante my love. Hata mimi pia leo umeifanya siku yangu kuwa njema sana, kwa sababu mara ya kwanza nimefungua mboni za macho yangu na kukutana na tabasamu nzuri la mwanamke mzuri mwenye macho mazuri na karangi kazuri. Wow. Ni mzuri sana mami. Wow. Nakupenda.
Bwana, usiniangalie sana. Mwenzako naona aibu.
Mwacha sana. Okay. Njoo msalimie baby. Marhaba.
Nimetekwa, nimetekwa, mimi, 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 nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Mungu wangu. Ina maana mpaka asubuhi Manyanya hajarudi nyumbani. Kwani imekuwaje? Amepata na nini na sio kawaida yake kabisa. Basi hata ungepokea simu mume wangu, uko wapi? Mbona basi, mbona unanitisha?
Nipe, nipe,
Mame, nini hiki?
Hii hapa ni kalenda. Si unakumbukaga kipindi kile ndo tunaanza kufahamiana, ilikuwaga na yale matatizo matatizo yangu. Kwa hiyo nikapata ufumbuzi. Nikaandika hii kalenda, nikaandika siku 21, nikasema hizi siku 21 mpaka zikiisha nitakuwa nishasahau wanaume wote na sitokuwa tena na mambo ya wanaume. Ona sasa kilichotokea. Kabla ya tarehe 20 kuna kimtu hicho kikatokea. Akaniharibia kalenda yangu.
Nakupiga. Okay. Pole. Pole sana. Sasa hicho kimtu itabidi kikulipe. Sasa achana na hii kalenda. Nataka nikufungulie kalenda mpya. Kalenda ambayo itakuwa inaelezea safari yako ya furaha kwenye maisha mapya ya mapenzi. Na mimi ni jukumu langu na dhamana kukutengenezea hiyo furaha. What do you think?
Sawa. Lakini baby, saa 2 hebu nenda nyumbani.
Yes. Oh. Afu nishajisahau, unajiona kama ndo nishafika hivyo yule. Sasa pia kule nyumbani pia kunanikata vibe. Nawaza pia kule nitaenda kuongea nini. Sababu kwa mara ya kwanza nimelala nje. Wale mwanamke namjua ni mkorofi. Kisikia nimekata shingo ndo leo. Ah, usitaniombea mami. Niombee bwana wote wangu. I love you. Ah.
Shemeji yako anaitwa Jordan. Mambo
Poa, vipi?
safi za kwako?
Poa.
Oh, nzuri.
Ina maana unataka kuniambia Fatuma wewe unatoka na Jordan?
Ndio.
Fatuma, unanisaliti mimi?
Ndio.
Mimi unanisaliti kweli?
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya. Dunia, wajuaji na wapumbavu wa mo.
Mudi yuko wapi?
Yupo ndani kalala.
Mpaka saizi kalala?
Eh.
We Mudi wewe. Mudi. Nye. Hebu nyanyuka hapa nakafanya kazi na wenzio.
Na maana dakika 7 tunaamka.
Kwenu hapa. Kwa mama yako mzazi hapa. Mpaka nikupe ulale kidogo. Mudi tusisibuane. Nyanyuka nenda kafanya kazi. Ujaje kulala hapa. Kama unataka kulala kalale kwa mkeo, hapa sio kwako. Nyanyuka kafanya kazi.
Bitausi, mimi siwezi kwenda kule, mke wangu atanipiga.
Tena huyo mkeo anakupiga kidogo, mimi nitakuvunja. Umeomba hifadhi hapa, nimekusaidia. Nyanyuka kafanya kazi na wenzio.
Lakini Bitausi, mimi sio mfanyakazi, mimi bosi hapa. Mimi sina bili yangu.
Haya, bili yako wewe na kufanya kazi wapi na wapi? Vinahusiana nini? Mudi nyanyuka.
Bitausi, fanya hivi. Kwenye bili yangu kata chupa 10 ikiwa kama fidia mimi nisifanye usafi.
Ah, nikate chupa 10 eh. Haya poa, nakata.
Wewe tuheshimiane. Nitafanya usafi.
Ah, nyanyuka.
Yaani mnanionea sana yani.
We, mimi sio mamako mzazi wewe, usinidekedekee hapa. Hapa kama jeshini tu. Ukiamka gwaride, ukisimama gwaride, shuka. Unasubiria nini kushuka hapa?
Najisikia kutapika.
Nakupiga mbao wewe.
Basi nibebe tushuke.
Hivi Mudi unachukuliaje? Nitakuvunja ujue. Tamka haraka.
Sasa mnaniawa nyumbani kwangu jamani.
Usifundishe kazi, unaelewa? Usifundishe kazi bro. Songa mbele.
This is not fair. This is not fair. Na by the way, mimi sheria ninaijua, sawa? Mimi sio mhalifu, mimi ni mtuhumiwa. Kwa hiyo sistahiki kufanyiwa vitendo kama ambavyo mmenifanyia nyinyi. Njia nzima mnatembea mnanishika mimi, mnanisukuma kama mwizi, kitu gani sasa?
Sikiliza, usijifundishe kazi.
Shit. Angalia, mimi nina familia na mke nyumbani, wananichukuliaje? Sijarudi nyumbani kwangu tangu jana niondoke. Naombeni simu niwapigie familia yangu niwaambie hamtaki kunipa simu. Mnanikamata, mnanitesa, mnanifungia ili iweje? Hakuna, hii sio haki. Mimi mwenyewe naijua sheria. I am lawyer by professional. I understand these laws. Sawa, haiwezekani. Na ninasema hivi, nitaipigania hii haki yangu mpaka nitaipata.
Wewe, sikiliza wewe. Tuonyeshe tulichokijia.
Sawa, kagueni. Sitting room hii hapa, jiko liko pale, ingieni kote.
Pote. Yes afande. Twende.
Nafikiri nchi yenu, nchi ya wote, tufate sheria kwa misingi ya kiutu.
Sweetheart, vipi mbona sielewi?
Wife, imagine. Natoka hapa jana asubuhi. Na sijafika hata mbali nikaona gari nyeusi, ukanikamata ukanifunga ndani mule. Wameniziba mdomo, wananipiga. Na nyinyi wakina nani? Nipende kitambulisho. Oh, sisi ni wenye nchi. Tunakujua wewe ni mtuhumiwa.
What? Sawa basi nipeni simu nizungumze na familia yangu kabla chote. Hakuna kupewa simu, una madili yako ya wizi, hakuna. Wakanipiga, wakanipeleka maeneo ambayo siyajui usiku huko, wamenifungia huko. Wamenipiga, sijala, sijafanya chochote wife. Nimeteseka mpaka nikawa naogopa, bado kidogo waniue kwa jinsi walivyonitesa hawa jamaa. Sasa hizo wanaleta hapa, wao tunakagua mundani, tutachukua huo mzigo na tukiukuta tunakufunga. Wanachukuliaje? Mimi nina mke mzee, mimi nina mke na familia, wananitreat vipi sasa?
Okay, relax sasa. Kikubwa uko salama.
Sikiliza wewe. Hatujakiona lakini tutarudi tena.
Nendeni. Na hii mimi nitaipigania. Listen, listen, listen brother. Mimi hii nitaipigania. Mmenivunjia sana heshima yangu, mmenidhalilisha. Sitaruhusu ili lifike salama. Nitafungua mashtaka kwa ajili ya kusimamia hili swala.
Pote. Yes, ondoka.
Unaenda wapi? Sikia, pigia simu yangu.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea.
Haki lazima ipatikane. Haki lazima ipatikane.
Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani kwamba.
Itapatikana haki.
Katika hii dunia mimi naamini hakuna mtu anayezaliwa na roho mbaya, isipokuwa binadamu ndo wanafanya watu tuwe na roho mbaya. Yaani walimwengu ndo wanasababisha mtu awe na roho mbaya. Mati, yaani unaenda kunifanya niwe mtu mwenye roho mbaya kuliko mtu yoyote hapa duniani. Unanifanya niwe mnyama Mati. Naenda kuwa mtu katili kwa sababu yako. Naenda kuwa mnyama. Mati, wewe sio mtu wa kunifanyia hivyo. Kitu ulichonifanyia Mati kimenivunja moyo. Ila nashukuru Mungu umenifumbua macho. Na hili kwangu nachukulia kama ushindi. Sikutegemea. Yaani mimi kumbe kujimaliza kote, wewe unanichora tu. Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mtoto mdogo kumbe umejaa unafiki.
Haya sawa mama Ngonjera, mama Mafumbo. Haya, kama ukweli ushaujua, mimi nachotaka kujua tu hapa ujio wako ni nini?
Nimekuja tu kukupa taarifa Mati. Safari hii mama umeniweza. Yaani umenipiga kwenye mshono. Unastahili hongera.
Haya, asante sana shoga yangu, ila na mimi nataka nikupe kielimu kidogo. Mimi shoga yangu mwenzako na haiba ya kike, sina haiba ya kiume. Natongozwa mimi shoga yangu. Sijawahi mimi kufanya mazoezi kwa sababu ya Manyanya. Sijawahi mimi kubadilisha mfumo wa maisha yangu eti kwa sababu ya kumtaka mwanaume. Sijawahi kwenda kunyoa nywele zangu kama bleach kwa sababu ya Manyanya. Manyanya kanitongoza mwenyewe, sikumtongoza. Si umenielewa? Alafu mwanaume anachagua sehemu sahihi inayomvutia. Kwa hiyo ukiona hujatongozwa, ujue hujamvutia. Una mvuto dada. Kwa hiyo muda ambao unapambania kumtongoza mwanaume, ungeenda kujioshaosha kidogo nawe uvutie. Alafu lengine tu la kukuongezea. Hivi mwanaume kama Manyanya anakushika, anakwambia I love you. Hivi unapata wapi nguvu za kutoka? Kwa mfano, wewe kuweza. Ulitakiwa tu unipongeze. Maana Manyanya hata hajaenda mbali. Kabaki mumu anazunguka zunguka tu. Pole.
Sawa. Vazi ulilovaa limekupendeza sana Mati. Lakini sasa kinachonisikitisha, Huwezi kudumu nalo. We bado mtoto mdogo sana Mati. Huna hiyo nguvu ya kukimiliki hicho ulicho nacho. Huna. Furaha ulionayo sasa hivi utakuja kulia mara 100 ya furaha ulionayo.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba waza.